Mambo vipi?
Oya oya. Eh bwana, shwari kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama dawa kama kawaida, mimi katika watu ambao naendelea kuweka historia katika nchi na bara la Afrika, mimi mmoja wapo, na ndio maana usiku unaitwa usiku wa kihistoria, naendelea kujenga historia nyingine. Watu wanaweza kujiuliza, mbona leo rais wa Hehe wote Tanzania yupo mbali, yupo Oysterbay, kuna nini? Tuna jambo letu leo. Unajua historia lazima iwe ndefu, unaona bana, historia lazima iwe ndefu. Tuna jambo letu sasa, unaona bana, unaona? Unaona historia imekamilika.
Kwa hiyo mzee Utopolo nao umealikwa hapa ndani.
Kwa mimi naitwa rais wa Hehe wote Tanzania. Yaani ukimtaja rais wa nchi Mama Samia, ukimtaja na rais wa Yanga, mimi mwenyewe nimo ujue, kwa sababu naitwa rais wa Hehe wote Tanzania. Na hapo ujue sio Benjamin Mkapa, huu ni ukumbi maalum, na hapo unakuja kwa kadi maalum. Bila kadi hii uingii hapa.
Mzee Utopolo, taratibu. Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi mpaka nao ukawa mwalikwa katika hii shughuli ya leo?
Kwa sababu anasema timu kubwa, mashabiki wakubwa, na ndio maana mimi katika michango yangu ambao naendelea kuihanikiza Dar es Salaam Young African kati ya mmoja kati ya hamasa, mimi ni mmojawapo, na ndio maana viongozi wakaona si budi kumgea mzee wa hip hop, mzee wa kupanchi, lazima tumwalike na yeye aje kwenye moja ya historia. Unajua Muhehe katika nchi hii ya Tanzania ni mmoja kati ya mtu ambaye amewekea historia. Unajua kupigana na Mjerumani katika mlima Tosamaganga na kumkimbiza Mjerumani kwa mawe, Mjerumani anatumia silaha za moto. Hiyo ni moja kati ya historia. Sasa nikiwa kama nina historia Muhehe mimi ya kumkimbiza Mjerumani, inakuwaje kwenye Dar es Salaam Young Africans nikosekane? Kwa viongozi wa Yanga akaona hapana, lazima tumpe kadi ya mwaliko rais wa Hehe wote Tanzania. Na kadi hii amenigea mwanachama mkubwa kabisa wa Dar es Salaam Young Africans, anaitwa Renadi Likadi, yuko pande za Morogoro kule. Yeye ni nguli kabisa na ni kiongozi mkubwa tu wa Yanga. Na ndio maana Renadi Likadi kwa sababu yuko Morogoro akamwambia Engineer Hersi kwamba hapana, mimi na kijana wangu hapo Dar es Salaam, rais wa wote Tanzania, mzee wa miwani miwili, lazima aingie aende akaweke historia. Na ndio maana Renadi Likadi ameniachia mimi kadi hili, ndio maana nipo hapa Oysterbay nakuja kuweka historia nyingine ndani ya Dar.
Kitu gani ambacho unajivunia mzee Utopolo? Maanake wengi sana wanatamani nafasi kama hii lakini wameshindwa kufika hapa muda kama huu.
Ninachojivunia ndani ya Yanga au
Unachojivunia kuwa mwanachama ambaye umealikwa katika siku ya historia ya Yanga hapa leo.
ninachojivunia mpaka sasa hivi ni kwamba viongozi wananijali nikiwa kama mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, na ninapokueleza ni mwanachama ni kwamba sio mpiga kelele. Ndio maana nawaambiaga huu moto hakuna mtu yeyote anaweza kuufikia. Huu moto unaitwa Fire Combat. Nina kadi kabisa mwanachama, mimi sio mpiga kelele, na ndio maana viongozi wa Yanga walivyo organize na Renadi, unaiona kadi ya wanachama, mimi sio mpiga kelele.
Ionyeshe vizuri, ionyeshe vizuri. Kweli wewe ni mwanachama halali.
Mimi ni mwanachama halali kabisa wa Yanga, na ndio maana Renadi Likadi amewasiliana na Engineer Hersi, anasema kuna kijana wangu mzee wa miwani miwili, hakuna sehemu jua kama Mama Samia anamjua, rais wa Yanga unamjua. Sasa mimi kwa sababu niko mbali, nipo kikazi, maana yeye yupo serikalini, kwa hiyo mimi siwezi kufika katika shughuli ya kihistoria. Kwa hiyo nampa kijana wangu ambaye ninampenda na namkubali, moja kati ya mtu ambaye ni hamasa katika upande wa maana timu anakuambia ni mashabiki, ujue mashabiki si ndio tunaofanya timu hizi zionekane kubwa. Kwa hiyo mimi namwalika kijana wangu, nampa kadi yangu, naomba aje badala yangu mimi, na ndio maana niona nimetoka pande za majiwe niko hapa.
Sawa. Sawa mzee Utopolo, lakini leo tumeona ratiba ya ligi kuu imetolewa rasmi. Kitu gani ambacho au taarifa gani, nini, salamu gani unatuma kwa mpinzani wako?
Kwanza salamu ambayo naituma mpaka sasa hivi, naomba wale ambao kabla ligi haijaanza naona washaanza kupiga kelele. Tumeona jana anapiga kelele, wanasema timu kubwa, timu kubwa ambayo ina vikombe vichache, wanasema kwamba si unyama mwingi, unyama mwingi ni upi? Kwa hiyo sasa nawaambia waache kelele, bwana mkubwa, mimi nipo huku. Kwa hiyo sasa kabla ya ligi kuanza, hapa kuna ngao ya jamii, si ndio hivyo jamani? Sasa kwenye ngao ya jamii hii tumeona jana kwenye kati ya Manchester City na Arsenali, tumeona Arsenali jana ndo ameanza kunyanyua ile ndoo ya ngao ya jamii kwamba ufunguzi wa ligi kuu ya kwao kwamba Arsenali ndo bingwa wa ngao ya jamii.
Ngao ya jamii Tanga.
Sasa niwaambie kwamba hawa wanaopiga kelele kwamba anakwenda kutengeneza historia nyingine kwa kubeba ngao ya jamii pale Mkwakwani Tanga siku ya Juma ngapi? Kwanza naanza na huyu muuza lambalamba aka mfunga madishi siku ya Jumatano, kwamba siku ya tarehe 13 naomba sitaki nikutane na Singida kwenye fainali ile. Namtaka mtoto wa Mudi aliopiga kelele jana, anasema kwamba yeye ana kikosi kikubwa, ana timu kubwa, unyama mwingi. Sasa namtaka huyu tarehe 13 siku ya Jumapili na kwenda kuandika historia. Timu ya kwanza kubeba ndoo ya ngao ya jamii kule Ulaya Bernabeu kule ni Arsenal. Timu ya pili tunakwenda kuandika historia ni Yanga.
Umeona Fabrice Ngoma
Kwanza na wachanga. Kwanza niwaambie kitu. Kwanza timu waliocheza nao ni sawasawa na Dodoma Jiji. Utofauti ni kwamba ni Dodoma Jiji iliyochangamka, kwa sababu mimi sijaona maajabu. Timu ile mara ya pili wanacheza nao Msimu uliopita walicheza hivyo hivyo, sijui siku ya wapendanao pale. Mwisho wa siku wakawafumua chuma 3-0, unaona bana, tarehe 3-1. Mwisho wa siku sasa msimu huu wamechungulia, wameona wakichukua timu kubwa watakuja kukandwa. Kama kule walivyokimbia walienda Uturuki amekula chuma 17. Sasa kuficha zile aibu sasa wakaamua kuchukua Dodoma Jiji iliyochangamka ndio wakacheza nao pale. Ukiangalia hata lile goli la Onana, sio Oneni, sijui Oneni, sio Oneni, Oneni. Ukiangalia unajua kabisa hili goli la mchongo. Angalia kwanza wale mabeki. Yale wanamsindikiza kabisa, afu nasikia kabisa ananong'ona wale mabeki wa timu ile pinzani. Wanakuambia nenda katufunge, sisi tumefuata pesa, tunaenda katufunge tu bwana mkubwa, tushere ili muendelee kusherekea sikukuu yenu. Na tena naweza kusema sio kikukuu. Unajua ili sikukuu iwe ifana, kwanza lazima uwe bingwa wa nchi, uwe na medali hata ya Ndondo Cup. Sasa yule alikuwa anafanya sherehe jana, ukiangalia hana ubingwa wa ligi, hana hata kikombe sijui cha medali. Sasa hii sio sherehe, hii sasa na kitchen mada, unaona bana. Leo wanaweza nikasema kwamba walikuwa wanafanya zindiko, unaona bana. Sasa lile goli la Onana, unaona kabisa goli la mchongo kwamba walichukua ile timu wakaipanga kabisa waifunge ili waendelee kusherekea nani yao, kitchen mada yao. Sasa
Lakini Mzee Utopolo, unaambiwa mbaya wenu karudi Konde Boy.
Konde Boy si Makonde yule, nimemuona jana jamani, kwa mpira ule niliona jana wa Konde Boy. Mimi nilikuwa kwenye banda tangia saa 5 nafuatilia watoto wa Mudi kwenye kitchen mada chao.
Inaonyesha uliwapenda.
Nimekwambia kutoka dakika sijui aliingia dakika kama ya 60 mpaka mpira unakwisha, nimehesabu mpira kagusa mara 6, ile ya faulo mara 7. Baba kwenye ile faulo piga mfunge golikipa kaangua nazi. Unaona bana? Kwa hiyo mla amepigwa sio yule. Ukitaka kujua kabisa yule kafera alikokwenda kule kashindwa na nini, kaja huku kuchukua pesa. Ukiangalia goli alofunga Fabregas, ni goli ambao unajua kabisa hili goli la mchongo. Imepigwa blockbuster moja kule. Nikaona beki golikipa anamwambia yule beki, bonyea goli liingie, tuendelee kusherekea, tuchukue pesa zetu si tusepe. Unaona haya, unaona kabisa mchezo wa jana ni mchezo wa nini? Mchezo ambao wa mchongo.
Mzee Utopolo, tamasha unalizungumziaje la jana?
Tamasha kwamba naweza nikasema timu ndogo, tamasha dogo. Yaani pale naweza nikasema ile tamasha limekuja kuwa kubwa baada ya Mama Samia kuingia, lakini Mama Samia jana singekwenda. Ile tamasha ni dogo tu, yani sasa na wale watoto ambao wanacheza ngoma ya asubuhi, ikifika jioni wanarudi nyumbani. Ukiangalia wasanii waliokuwepo pale ni wachanga watupu. Ukimwangalia yule aliokuwa anaimba nyimbo anasema kwamba kwambia unyama mwingi sijui Simba sijui timu kubwa sijui Simba makombe mengi. Sasa tunakwenda anaposema kwamba Simba imechukua makombe mengi, tunakwenda sasa Yanga akachukua makombe mara ngapi na wale watoto wa Mudi imechukua makombe mara ngapi? Ndio maana nimekwambia, unajua unapokwenda kwenye timu ndogo na wewe mwenyewe lazima uwe mdogo. Ukiangalia Tundamani hata kwenye show zake jamani, hata mbio za Mwenge zenyewe inaweza katoka Dar es Salaam ikaenda Sumbawanga ikaenda Dodoma, lakini Tundamani tunamwona yuko hapa hapa akipiga show Manzese, ameenda kupiga Kigamboni yuko Manzese. Kwa hiyo show ndogo, timu ndogo. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye viingilio, Yanga alipiga kiingilio mzunguko 10,000, wao wamepiga 5,000. Yaani ukienda kwenye kiingilio cha Yanga ukiona 10,000 upate hata maji.
Wanasema wachezaji hawajafungwa booster, ilikuwa ni kama vile wanajaribiwa tu.
Unajua mnavyowahoji hawa watu, kwanza angalieni na muda ambao mmewahoji ni muda gani. Kama ni asubuhi kala kipolo kashashiba, kama ni mchana kala ugali kashashiba, na kama ni jioni kashakunywa wanzuki mkangafu kashalewa. Hivyo wanavyosema kwamba wamewafunga babu, walimletaga saa dogo hapa wakasema kwa mchezaji huyu nime ubingwa mapema mpaka sasa hivi, kumbe mwisho wa siku akaonekana mchezaji wa vikoba na kasepa. Unavyokuja kusema wamefunga booster hivi, timu ambayo huoga inaonekana kipindi cha kwanza kwenye matamasha yetu haya, ndio unajua kabisa hapa pana timu. Sasa hebu cheki, wamewachukua wale Panadol, sijui Panadol, sijui nyinyi mnawaita nani, sijui Panadol. Hebu angalia hata ujaji wao, wamekuja kwa treni kutoka pale Zambia mpaka Dar es Salaam, unapanda treni. Mimi nimemleta Kaizer Chiefs kapanda ndege mbili mpaka Dar es Salaam. Wao wamekuja kuchukua wale Panadol, wamepanda treni. Sasa huo ndio unajua kabisa wamechukua timu ndogo. Sasa kwa kipimo kile naweza nikasema bado sana. Mwenzake kadungwa kule mpaka kaweka mpira kwa pani kule. Nimekwambia na kwenda kuwauliza Mkwakwani Tanga kwa wachezaji wale waliowasajili, haki ya Mungu, wanaomba wanachama na Wayanga Dar es Salaam waendelee kunyanyua kwapa kwa msimu tunabeba tena.
Mzee Utopolo, tuma tu salamu moja kwa watani wako.
Kwanza nikiwa kama rais wa wote Tanzania ambaye nimedhaminiwa na Leonard Likadi kwamba msimu huu tunakwenda kunyanyua ndoo tena. Walikuwa wanasema Yanga ilikuwa inabebwa na Mayele, sasa tumeshinda juzi bila Mayele. Wanasema sasa hivi tulikuwa tunatetema, sasa hivi tunatetemeka. Sasa hivi niwaambie, huu mwendo wa mapiano, huu mwendo wa kunyanyua kwapa, mikono juu, nimekwambia. So wanasema kwamba timu sijui ya Bolingo sijui. Sasa tuambie misimu yote tuliobeba ndoo tulikuwa tunawachezesha kochokocho, Eko Tide, wanacheza Eko Tide. Sasa na 2023 24 tunaendelea kuwatembezea tena ile ile Eko Tide, Eko wana.